Right, a very good evening to you. I do hope you're having a fantastic Thursday so far. Welcome to Entertainment Thursday right here on Y254 TV. My name is Philin, and you can find me across all social media platforms at Philin Jin. The hashtag to get on is hashtag Y254 updates. Right, so every Thursday we do the show, we tell you all the trending topics, and I have the gang who help me break down the stories. I call them the co-hosts, my co-hosts. Let's meet them, starting on my father.
Aww.
Left or right? Left, right?
Aww. Mimi number one.
All right. Let's go.
MCK nilikuwa nangoja utajwe. Okay, hi everyone. Jesse kama kawaida. On set. Yes, tune in. Msitoke hapo leo tafadhali.
Awesome. Moving on.
Hi everyone, Afuluimboko.
Okay. Janelle.
Hi everyone, Junil Biatora Giovanni. Thank you for joining us for another session of entertainment.
Kila mtu anajiintroduce kidogo kidogo.
Awesome.
Wewe pia unaanza nini hapa?
Okay. MCK.
Tungefuata line.
What's good? What's good? What's good?
Cheki cheki uncle.
Mm-hmm.
You guys see me? You see me?
Right. Umetoka kwa mandizi. How's Shad?
Shad was nice.
Amevaa green.
Uh-huh.
Nilikuja na mandizi mob.
Mm-hmm. Awesome. So I'll tell you guys your name.
Wacha.
Tuendelee.
MCK as usual.
Uh-huh.
Thank you for having me.
Awesome. Good to have you. So guys, welcome back to the show. For those of you watching at home, thank you so much for joining us. Let's get started onto our first story. Now, Kenyans on Twitter, led by a number of local journalists, on Tuesday trolled the New York Times for publishing bullet-ridden bodies of victims on Tuesday's terror attack at Nairobi Dusit D2 Hotel, which claimed the lives of at least 21 people. Right, the New York Times finally apologized and took down the photos after Kenyans accused them of double standards. While all this was happening, Kenyans stood together in oneness by donating blood and even cooking for the police officers that were on site. All right, so let's get down to it. By the way, we would want to wish all the families and the friends of all the loved who lost their loved ones at the attack or during on Tuesday. Actually, we wish you, for those who actually left us, we hope you rest in peace. And for the families, we wish you, like for those in hospitals, we wish you a quick recovery. And we pray, we are standing with the families at home. We hope that you'll get through this, right? So Jesse, I'll start with you.
Yeah.
So Kenyans attacked the New York Times because they used a very bad photo. They used photos of the dead guys when you walikuwa attacked.
Yeah.
Alafu they published it on their front page.
It was very bad.
Yes.
And the worst part was that chick huyo mwenye she's doing the East African part.
Right.
Aliitwa sijui, she has a funny name. Uliona hadi watu walianza deport, there was a hashtag going on ya deport, sijui her name is funny.
Yeah. Yeah, there was a hashtag. Yeah. Mm-hmm.
Adeportiwe back. It was so bad.
Right.
Juu hadi first alisema she is not responsible of what is being published.
Mm-hmm.
But ni yeye alituma hizo picha. It was so bad maze.
Yeah.
Hiyo si time ya kushine na picha kama hizo.
Yeah.
Actually walikuwa hata wanafaa sijui watutumie matroops zao. Although makara wetu walitry.
Yeah, they did a very good job at that time.
They really tried. Sindio? You guys, for the first time to appreciate.
And Kenyans, yeah.
If it's good, it's good.
And it took them,
If it's good, it's good.
Apulu.
if it's good, it's good. Now, the time they took to respond, it was
Kama ni mzuri, ni mzuri.
Yeah.
It was the shortest.
actually very nice. They responded very quickly.
Yeah.
Yeah.
True.
Have you?
Uncle.
Sina mengi ya kusema, ilitendeka na naomba Mungu akae na wale watu walipata.
Walienda.
Wenye walituacha.
Lakini watu wa magazeti sio peke yenu. Pia hapa Kenya tuna tabia mbovu za kuprint tu vitu yote unaona kwa site tunaweka kwa gazeti.
Mm-hmm. Right.
Tusiendelee mwendo kama huo, ni ujinga.
Without thinking of the families. Imagine kama mtu ajui mtu wake amekufa, alafu anamuonea hapo.
Alikuwa hapo, anaipata hapo.
No, okay, si kubaya but sasa ni ile unajua pia watu tafuta ile publicity pia
Yeah, the trauma.
Story.
wapate kuonewa gazeti.
Yeah.
Unajua tumenunua zingine sana sana nataka pia tununue zao.
Zao.
Yeah.
So not at least wamekuwa ma celebrity sasa.
Hata huyo alikuwa
Right.
Amko mnajua gazeti sasa.
tunamjua huyo mdemu.
Ni kazi.
All right, and word on the street is that actually Al-Shabaab, they claimed that wao ndo wali attack. And according to them, they say they were retaliating in response to Donald Trump for approving Israel, Jerusalem to become the capital city of Israel.
Sasa so guys on Twitter were asking, now how does Kenya come in?
No, mbona watu Kenya basi?
Hiyo ni war ya US na Israel. Alafu sasa mnaleta Kenya. Why?
Although, let me wacha ni interrupt June kidogo. Although I read somewhere this big guy mwenye anaonekana kwa CCTV walking, getting in.
Yeah.
See, you guys saw that video. Huyo mwenye anaonekana akiingia, there's a waiter who survived. Alisema alimserve like 3 days previously. And so when he found him kwa hoteli, alimwambia, "Uulize serikali yenyu mbona inaua brothers na sisters wetu Somalia." You get it? Akamsave, akamspare, akaua mabeshte wake. Yeah, it was that bad.
That is awful.
It was that bad.
Na pia naye kuna witness pia alisema huyo mzee amekuwa akija daily kwa siku 3.
Eh, amekuwa ule uncle wa smoky, si ndio ule
Yeah.
Uncle smoke parking.
mwenye anaachiwa so
Yeah.
za macho
Kwa soso.
All right. Janelle, what do you have to say about that?
Well, it's a sad moment for our country.
Yeah.
And at this point in time, I'd also personally and on behalf of Y254 like to wish all the families, basically anyone who is affected, pole sana. May God be with you all and may God reinstall peace in our country. As for Al-Shabaab, I have nothing to say really, but Mungu tu atupiganie kama Kenya. As for polisi, I commend you sana sana sana, but I have one question to ask though. The response time was quite short. Now, this goes out in case something similar ever happens, or if such a scenario occurred, places kama Eastlands ama like place C posh, will that also be the same response time we'll receive?
Right.
Because you also consider this place is in a posh area, penye kuna hizo like expatriates, yes.
Matajiri yani. Sema matajiri tumia.
So hata police post ni mob hapo hivo.
Yeah.
I think pia wanafaa consider hivo ikifika ni like tu kwa Wakenya wa kawaida kwenye wasee wanaishi,
hiyo area.
Yeah.
Masla.
in case something ever happens. Now, my fourth and final point to the lady who lost the boyfriend.
Yeah. Yeah, that was very awful.
It's very sad now.
Yeah.
Yeah.
Now, girls, please, kama uko campus, kama unafanya job and everything, please, please,
Stop dealing with this.
stop dealing with
Lakini pole
Ponyo.
sponsors.
kasichani.
Yeah.
No, I don't think the sponsor was old though.
Tafadhali.
Aqua,
He was a young sponsor.
Si unasema by the feeling
it was a no, alikuwa
Tusi
hiyo
boyfriend
sugarcoat.
mnaharibu watoto sasa.
yake. No, that was the boyfriend.
Tusi sugarcoat.
Just because the boyfriend is white doesn't mean he's old.
Tusi sugarcoat.
He was not old.
Ah, no. Let me finish my point.
Sasa.
Hakuwa old, alikuwa too white, but not
Tusi sugarcoat.
That man was 35 years old.
old.
He flew all the way from Australia to come and see the girlfriend, a third year student in KU.
35 is not old. Yes. Well, unaweza kuwa third year na uko 25.
Ha? Sasa amekufa, dem alikuwa Chiromo, anaambia news.
Ataenda hapo mzungu.
Huyo mzungu atazikwa wapi?
Unaona? Na maybe alidanganya na amekuja picnic
Family.
Atapelekwa kwao, atapelekwa kwao.
huku mtaa.
That's why they have their embassy right here in Kenya to handle such issues.
Yemba sasa haifungui.
No, that's wrong.
Okay, sawa, MCK.
That's wrong.
Ati alikuwa anasema aje? The last thing he said to me was, "Baby, baby, baby, baby."
Pia.
I thought I had gunshots.
You guys are not supposed to. These are serious matters.
Kweni fair.
Stop
Siria
Yeah, okay.
laughing. You cannot be laughing at
No.
Yeah, but on a serious note, I just thought that was funny.
this.
Like, unaulizwa what happened, that's the only thing you can say on TV.
No, it's confusion. 1 minute you're talking to someone.
No, she was actually kind of like smiling for me. Nilikuwa naona like, eh.
Ni TV. Watu hubambika wakiona TV.
Anyway,
Yes.
Alikuwa na hiyo shock ya TV ama ya be kukufa.
ATM yake imeuliwa.
Huh?
ATM yake imeuliwa.
Hapana, msiku hivyo.
The policeman did a good job.
Labda alikuwa anampenda for real.
The hours taken, by the way, for such a combat situation were very few, very commendable. And me, I'd only want to say one thing. Even if somebody is a customer at a place, na anakuachiaga tip, never forget your job.
Yeah.
Personally, hiyo place mi huendaga kwenda sana, but I left like 3 months ago. Nikaacha kuenda because of the kind of security.
Ulisota.
I say, nilikuwa naingia na hawani search just because they know me. How do you know kama nimeingia na rifle or anything?
Ati juu amekutrust na hakujui
Exactly. Just because you've seen me for like the last 3 years, you don't know what I'm planning.
Yeah.
Hiyo kitu nilikuwa nimepost, watu wananiambia ati, oh, walikuja wakaingia wakalipua. I'm like, if huo jamaa angekuwa anajua the kind of security that is there is so tough.
na wangeingia.
Before exactly alikuja kumonitor, say wameshani trust, like in 2 weeks, 3 weeks wameni trust, wameshalegea.
Right.
Na vile mapolisi wao wanakaa, they don't, because unapata kama jamaa wamebeba tu bunduki wanacheka cheka hapo hivyo. If people know it's tight enough before mtu attack place secure that way, So guys, all the security firms wenye wanafanya kwa hizi, exactly, just please, yeah.
Yeah. We take care. Yeah. We begin. All right.
And I'd like pia kusema hii story, please, Philin, about the presenter, no, the media personality, ama presenters and stuff.
And another thing that's to, yeah.
Please tuache a lot of highlights, eh? Mmevaa ma bulletproofs, sijui nini, helmet.
You have to protect yourself.
200 meters away from that place bana. Mnataka kutuonyesha nini? This is not a war. This is not a war.
Grenade inaweza tupwa, bro.
Hakuna.
Yeah.
Ah, yeah.
Alafu sikiza, mali amesimama mtu ambulance amevaa tu kasati kake na kavest kake ka Red Cross.
All right.
Wache ma highlights. You see like Kabasa, look, by the time I appreciate Kabasa.
Hapana, you
Alikuwa amevaa kale kasuti kake official, eh? At least.
No, you have to take it. Your life comes first, so you need to take care of yourself.
Na watu walikuwa hapo kando yake.
Alafu, another thing that stood out, Kenyans on Twitter are very unforgiving.
Bro.
So Willy Paul was there. Na akasema vile he was there.
Uongo.
Yes, ngoja, ngoja.
Yeye tafuta jina, uongo alikuwa wapi?
Ngojeni.
Hata una shughuli jamaa huko huko, si ndio?
Hakukuwa huko. Hiyo ni jina natafuta.
Jamaa hakuwa huko.
Stop lying.
Skia, he was there and then he left his car. Akachukua motorbike to fly to, actually he took the motorbike to get away.
Ni lini alipanda motorbike?
Sisikize. Alafu he posts that he's shaking, ameogopa. Alafu Kenyans are like, okay, so there's one guy who actually said this. Well, it's bad what's happening in Dusit D2. People are losing their lives. But the worst thing is that Willy Paul survived.
Is that Willy Paul survived the attack?
Wacha nikwambie.
Okay, that's not good.
Says that. And then
Philin.
That's not good.
Kenyans.
No,
And
That's not good.
wacha nimpatie Philin.
MCK agrees with him. How do you agree with that guy?
That is not good.
Enya ma musicians pia.
Mbona mnaombea mzee adedi?
I know, right?
Hapana, no, wacha no, Philin, hapana.
Like,
Inamaanisha hata mimi kidogo kidogo tukikosana mtu ataka ni dedi.
No, Philin. Philin, wacha nikwambie Philin.
No.
yeah.
Kama Willy Paul alikuwa huko na watu wengine walikuwa huko, akina Roncliffe Odit, akina nani walikuwa huko site.
Hakupost hizo vitu.
Hakupost hizo vitu, ni watu ndio waliopiga mapicha wakapost Twitter, wakapost Facebook, kila mahali tukajua nani alikuwa site.
All right.
Willy Paul alipitaje watu wa kamera wote na vile na ma
Okay. Sour. Sour, sour. All
Very clear,
highlights?
right. All right.
very clear visuals
Yes.
Ngojeni.
for that matter, very clear.
Hi.
Hata hakuna hata sauti hata.
Guys.
Unajua kuna zile sauti kirekod.
One meeting.
Kuna zile sauti kirekod unasema wa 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 ni kunoma.
One meeting.
Hakuna sauti yake hata moja hapo anasema what?
Alafu
Okay, sawa. And on that note, guys, we want to hear your opinion.
awache highlights.
Hashtag Y254 updates at Y254 Channel on Twitter. Let's move on to the next story because here tutamaliza leo, by the way. We're not finishing this one. Right now, on January 4th, the egg was hatched. And I quote, "Let's set a world record together and get the most liked post on Instagram." Read the caption at world_record_eggs1. And only image or a photo of an egg on Instagram. And the egg actually, okay, so the hashtag, okay, not the hashtag, brother. And I quote again, beating the current world record held by Kylie Jenner of 18 million. It also offered the solidarity hashtags like hashtag like the egg, hashtag egg soldiers, and hashtag egg gang. Now, as of right now, the egg account has been verified and has gained more than 47 million likes and more than 7 million subscribers as well. All right, so there's this egg. It has more followers than all of you and me put together.
What?
See what?
I don't care.
And the thing is, it has the most liked photo. It's ni picha moja hivi ya mayai na iko na 44, actually 46 million now, as of right now likes, and it's the most liked photo on Instagram. Ikibeat Kylie Jenner, because currently Kylie Jenner ndo number 2, alikuwa number 1 with 18 million na picha mtoi wake when she gave birth, but right now hiyo mayai moja hivi iko na 46 million likes na followers 7 million na wanaendelea kuongezeka.
Muhimu, muhimu.
What are we thinking? Where are we headed as a society? Like, I mean, come on, Jesse.
Wait, ni nani aliweka hiyo mayai?
So we don't know nani aliweka, because it's just like ukitaka kuiona iko world_record_egg. That is the account.
Hiyo ni muhimu. I tend to think wase waliamua come up nayo. Unajua we are too much into celebrities.
Yeah.
Unangoja wa set trend muwafuate. It's as if you're not thinking on your own as people. So I think watu walitaka kutoa diversion from attention, especially for the Kardashian family, because they rule everywhere.
Yeah.
Kanye ngoma, bibi yake mavituko tu, huyu mtoto ma makeup. So amekuwa mama,
Babake amekuwa madhi.
Ni yeye kwanza ndio amechange sana kwa challenge ya 10 years.
unaona? Ndio hiyo. Sasa unacheki. Hiyo mayai at least sort of brings people together, makes them forget about celebrities for some time.
All right.
Basically focus on something.
Na mbona ingekuwa kuku, si kuku na mayai gani ilikuja kwanza?
Shelf life ya hii mayai.
Mayai is the beginning of life.
Hapana. What came first?
No.
Mayai ama kuku?
Wait, lakini shelf life ya mayai inakuanga for how long
Mayai.
I don't know.
approximately?
You tell us.
Tungoje tuone kama if it's for a month, then after a month we are supposed to see another egg and not the
Maybe a month hivi. Yeah.
Kila kitu iko kwa Google.
same egg. Hmm?
Wewe, acha
Ilikuwa
And not the same egg.
hizo.
imehatch.
Eh.
Mayai.
Yeah.
You think, eh? People, there's beauty in simplicity.
Yeah.
And most people that are liking this thing, they're liking it for the simple fact that the simplicity has been taken into a different kind of art. Unaget? Ukiangalia the picture itself, it's taken perfect. Like uni professional alipiga hii photo, unaget? Inakaa tu poa. Hiyo mayai si kwa ubaya.
I know, right?
Unaiangalia hivi uko like, hii ni mayai inakaa poa. You just like.
Ni kimayai.
Unaona? Kwa ingekuwa ni mayai ya kawaida imepigwa tu kubwa hapa hivi hapa Kariobangi.
Na si sema ale ngama.
Hauna. So, I mean, look at it.
Usiguze afulu.
I think people just liked it innocently. By the time they realized hii kitu imeenda far.
Yeah.
Yeah, I think people liked it for the simplicity it has.
All right. So let's move on to the next story now. Diamond, over the weekend, introduced his fiancée Tanasha to his family, sending social media into a frenzy. Now, the musician posted a video clip of Tanasha at his home in Tanzania just weeks after he postponed his wedding to her that was meant to take place this Valentine's. Now, Diamond posted, and I quote, "Somebody met my family for the first time, Leo. She was scared." Right, so guys, we all know what happened with this family.
The Kardashians of East Africa.
They're together. Yes.
Tutaambia nini watu? Na vile we were
All right. So Tanasha, unajua watu walikuwa wanasema, oh, ati wedding imekuwa cancelled, wame break up, and then guess what?
oh,
She meets the mother.
ati oh, sijui ati ni promotion ya NRG. Watu wako wapi sasa tuone hiyo mikia yao wamekunja.
Mazee, si ndio? Sasa wewe tuambie kina nani walikuwa wanasema hivyo kwanza?
Okay, nilikuwa mmoja wao. But I think it's a good thing.
Mmenyamazishwa.
Umetunyamazisha, which is people must talk.
Niko
If we don't talk, what we...
na swali moja. How did the two meet?
Si huwa alikuwa amekuja si NRG walikuwa wanafanya job na yeye Wasafi.
Wait.
Yeah, so kwa sababu wamesema wamedate over a year or something.
Ile ya December.
So
What? All right, so people didn't know that part.
So initially they met through NRG.
wakitengeneza hizo ma meeting ni nini, akachukua girl akasema but plus I know anajua Tanasha surely. Alikuwa kwa video ya nani? Ya Alikiba and stuff. So nakumbuka it was a viral video.
Yeah, yeah, right.
True.
So obviously amekuwa kimcheki. You get?
Yeah, amekuwa akimulika.
And Tanasha is kind of big. Let's be honest. She's kind of big.
So, harusi tunayo, hatuna, Jesse?
Tunayo.
Harusi tunayo. Are we excited?
That chick, I'm happy for the girl.
Are we happy about this?
Juu harusi you excite them.
Lakini sa ngoja.
Ah, no.
Eh?
You
Why?
Yeah, ladies love marriage though.
excite them. Tungoje tuone finally ama anko ataoa.
You're not.
Finally ama ata wed, wata walk down the aisle.
Finally. Kama ata settle down. Ni Mkenya, Wakenya, Kenyans are just
Wacha tungoje tuone.
And
Dem lazima
special.
have you
aende
Kenyans are special.
realized many artists from that place are coming for women from
for here.
What do we have? Oh?
even Nani, even
Alikiba married.
Alikiba
Alikiba, Ben
Yes.
alituletea hapa
Paul.
Yes.
kale ako na nani na Annalisa.
Oh, Ben Paul. Annalisa.
Annalisa, eh.
Yes. All right, hopefully we story naona sijui una comment gani?
Afulu amejishika mikono.
Amejisikia nikaa alikuwa anapenda Tanasha ama ni ex wake.
Diamond dramas, dramas, dramas.
Tuambie.
It's a high time Diamond, please. Mtuondoke tu kwa social media. By the way, pia nyinyi wenyewe ma presenters mnatuchomea sana.
Aki.
Huko tu tuna mascandal. Baba nani alimit mama nani? Nani ma celebrity? Mbona tu deal na watu huku mtaani?
Hapana, si Tanasha ni wetu.
Mimi sitaki kumtambua Tanasha.
Tanasha ni wetu.
Sasa ni ashauzwa ako nje.
Hapana, ajaenda. Tanasha yeye ni wetu.
Si huyu ashabebwa. Ashajiokota huko.
Na si wetu wengi
Anaokotwa huko.
ndo tunasema Alikiba ameoa Mkenya, Ben Paul sasa ana date Mkenya, Diamond ako na Mkenya.
Anaokotwa Tanzania. Ati
So.
Feeling. Tumeanza January. Watakosana hapa March. I know them. Diamond ni Diamond.
Change.
Ona tangoja, wewe ni wale mtakosana tu,
No,
Na baadaye you happen.
watakosana tu.
No, tumesema tukiwa kwa hii panel.
Hawa wasee
He's a bigger nigga.
And the same topic tutaiongelea kwa hii panel.
watakosana tu, tutaidiscuss tu.
Mimi, okay. Me, I wish her all the best. Lakini there's some bad vibes about the whole thing, eh?
Why? What's going on?
First of all, mi nacheki udem ako into it for the money, for the fame and publicity.
No.
Those are my opinions.
Ona kwenda chaliana do.
Sijakata, but Diamond, acha nikwambie where dem, no,
No. Just
Hey, hey, hey,
listen
because the woman is
hey.
to me.
lucky, just because the woman is lucky, but then on social media man get
Sawa. Let her finish her point. Ngoja, ngoja, ngoja amalize point yake.
Let me finish my point, eh?
Yeah.
Tanasha hata tulikuwa tunamjua before NRG.
Ah.
Most of us, let's be honest.
Mimi hata mimi sikuwa namjua.
Okay.
Mimi nilimcheza vizuri after nimuone na hii scandal ya Diamond. And at first ilikuwa overwhelming for her. If you read the dailies, hata hakureport job. It was too much. Venye hiyo story ilikuwa out in the limelight that wako na Diamond.
Now, these guys have dated a year. Diamond asha propose.
Mm-hmm.
He? Sasa, wewe unajua story ya Zari. Zari has her own money, her own business empire.
Nakushow.
Mobeto, sijui nani wa Zambia.
Hapo sana.
Hiyo crew yote, and men never change.
Walikuwa kwa hiyo mkono. We men change wewe.
Ngoja nimalize.
Huh?
Uliona madhake akimsalimia? She was not shocked.
Mm-hmm.
She was like, ah, hi, welcome to the family. Like for her imekuwa kitu ya kawaida.
Yes, maybe because it's kind of fast.
Community
Maybe.
No, I
mother-in-law.
Okay, can I talk?
think for
I want to talk. Kitu nasikia lazima ni.
Oh, huyu ni community mother-in-law. Thank you.
Kabisa, si big deal. Na watakuja tu waachane.
Thank you.
Though I wish them all
Hapa match.
all right, guys.
the best.
Nishasema.
Okay.
Okay, let's take the last comment. We move on to the next story, right?
I believe
Mm-hmm.
mimi nimeona ode mara kadhaa. Functions and everything. Anaishi place poa. Tushaenda gathering fulani, anaishi place poa.
Mm-hmm.
Anaendesha bima. Mnasemaje ati anaendea do?
Hiyo ni nini ataacha duniani?
Exactly. So just because dem ako lucky, ampataniga kila mtu anataka.
Thank you. Ai, Z.
Just pray.
Okay, so
Why?
Just pray for the woman, a happy marriage.
no. We are not going to respond.
Ongelea mabeshte wako madem.
I to respond kwa hiyo.
Z.
Let's move on.
Ati kila mtu ana Diamond Z.
Sawa.
Hizo lips
Wacha kujiweka
We are moving on.
hapana.
tuone.
One meeting. We are moving on. We are moving.
Huh? Diamond Z.
So let's do this. I said to Mbewa home. What do you think about this? Hashtag Y254 updates at Y254 Channel. Just tweet at us. Tell us your opinion.
Diamond atatolewa do.
We'd love to sample some of it. Now we move on to the next story.
Atatengeneza midomo kubwa. Hata huwezi mwangalia mara ya pili.
Janelle, we're moving on to the
Sina maneno nzuri.
Yes, yes.
next story. Half of you.
Yes.
Yes. Can we move on to the next story, kindly?
Yes. Ni Diamond,
Yes?
Yeah.
yeah. Diamond
Diamond.
All right.
hapana.
Now, hashtag 10 years challenge, right, has gone viral on social media. Everyone rushing to post before and after pictures of themselves, which were photographed 10 years apart. The viral challenge has seen almost rather, all celebrities taking part. They have been posting side-by-side photos of themselves from the past 10 years and the present. The challenge is a global affair. Celebrities and people from all over the world have been using the hashtag 10 years challenge to share their old and latest photos.
Kai.
Huyu ni K-Trix.
Right, so what do you think about this 10 years challenge? Ni nini mmeona? Because mimi zile drama nimeona.
Mimi naweza ongea.
Misingi ilikuja kusaidia watu.
Yes, tunaweza ongea.
Nisikudanganye, hii 10 years challenge. Wow, who's that? Where is my producer?
Bro!
Huyu ni nani huyu?
Right.
Tumetoka mbali.
Hata siongei. Kumbe mimi
What? I've been a star ever since. I've been a star ever since.
Kwani picha ya mwisho ilikuwa ni straw?
Hey. Jess, the innocent girl.
Hey, yes.
Okay, guys.
Hapana, hii 10 years itatuchomea challenge.
Kuna watu sasa wameniblock.
Feeling.
Hey.
Metoka mbali.
We've been slaying since then.
Tafadhali tusiatreniwe.
We've been slaying since then.
Macrush wangu wamesha niblock sasa.
Huyu ni nani mwenye amepanga hii?
We.
MC Jesse.
Oi, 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 oi.
Guy.
That's it for real.
Ai.
Yeah, that's MC Jesse.
Kai ametoka mbali.
Yeah.
What?
Guy.
That's MC Jesse. He bought, that's his official account. That's him.
What?
Yes. So what are our thoughts as the photos continue to...
Ya MC Jesse ndio imeweza.
Anza.
Ameweza, ameweza.
Who won? Who won the...
Yeah, ameshinda.
Afulu?
June.
Nani? Guy, huyo ni Khaligraph.
Guy.
Sasa yeye anakula do, eh?
Hey, Maze.
Alikuwa form 4 hapo ama? Alisema alikuwa form 4.
All right, so what are our thoughts?
Wase.
Jesse, umejionea nini?
Yes. Mimi ni transformation.
Mm-hmm.
One, I see God.
Yes.
Yeah, that is God, maze.
I also saw God.
Mm-hmm.
Wengine wetu nyama zetu hazikuwa zinajua zinatoka wapi.
Mm-hmm.
Finally, kuna wengine tumeona hawatawahi pata. Na sitaji MCK. Sitaji MCK, lakini wengine wetu hawatawahi pata.
Msikie tukitoka umuone kando.
I will see you, I will see you.
Yes. Now, the one that has weathered most, ni ya baba ya the Kardashian.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Yes.
The merger.
Kris Jenner.
Mliona?
Alipost.
Kris Jenner. Oh, no. People are just...
Si ni watu sasa, si people just troll.
Watu walieka, niliona.
Yeah.
Hey, people are evil.
When he was a man and when he is a she.
Hey, people are evil. Hey.
Right. Anaya Vera.
Hey, ya akiwa blaki.
Yeah. I think the
Hiyo ndio imeshinda by the way.
Yeah, that one, that one
Yeah.
I think in Kenya yake imeshinda.
actually one. Uh-huh. Yake imeshinda. All right.
But Kenyans ni wabaya. Unajua ni Kenyans walifanya hiyo kazi. It's not her.
Yes, Kenyans. It's not Vera.
They did that.
Vera did
Haiwezi fanya
Yeah?
not post that.
hivyo.
All right.
Una bleach alafu unaunganisha.
Hafulu.
Afulu ajiongei.
Maze, hebu jiongelele hiyo ugali itakuwaje?
Mmenichomea last time jo ugali tena kula pizza at least.
Lakini bro, hiyo ugali zilipikwa mbili kando ama ni ugali moja?
Ilikuwa
Afulu ni ya nani hiyo ugali? Nani alikupiga hiyo picha?
okay, kulikuwa na harusi, so Ikapita tu kwa screen. Kwanza Philin, nani mwenye amechukua picha? Naona ndamchomea. Mi nadhani ya wazungu pekee yao, kumbe mnanieka kwa site na watu.
Sasa na ni wewe umeanzia.
You know, sasa mshanichomea maparoli juu wenyewe niko peke yangu. Sana juu tulikuwa na jeshi.
Janelle, what was happening?
Yes, my friend.
The hair has remained the same over the years. The face has remained, you know.
But the
The clothes change.
Pretty much.
problem coming downstairs.
What?
And the clothes change.
Yeah.
Yeah.
Endless.
Hey, what was happening then?
Tumebadilika.
Well, me, I can say that was, I think, 9 years back. God has been faithful. That is the only thing I can say.
True.
Mungu anatuoshanga, anatupatia grace yake. But people stop faking lifestyles on Instagram.
You see where the problem came?
What?
Unaona?
Mm-hmm.
Okay, what happened?
Problem nini? Hadi tukule food, eh?
Mm-hmm. Ni mpaka.
Mpaka tukule.
Mpaka tukule.
So tuache
Lakini MCK.
Hey, ya MCK.
pia. Eh? MCK.
Lakini at least ya huku naona mshipi inajifunga.
MCK.
Leave me alone. Leave me alone, eh? Well, mi naweza sema
Mm-hmm.
that challenge, eh?
Yes.
Mi complain sana.
Yeah.
Mi complain sana. But vile hiyo challenge ilikam, ni by then nilienda kwa mafoto zangu nikajiangalia na nikaangalia sahi. I'm like, mi complain ya nini God?
True.
For real.
You can see the transformation. It's good.
Like siko ile place nilikuwa, you know, I can do anything I want right now, I can go anywhere. Your time place nilikuwa naweza enda ni kutoka mtaani na natembea hadi KNT nikiendaga auditions.
Mm-hmm.
And none of them ever went through, yeah?
Lakini siku hizi unafika tu Moi Avenue ume bro, si ndio?
But sahi, exactly, you get.
Ametuhepa.
Vizuri sana.
Sikuhepa, but you get, yeah? Sahi niko hapa hivi, naweza naji appreciate. I'm getting to where I wanted to.
True.
Yes,
You get?
Yes.
amen.
Ni
We
So, guys,
God.
see God.
God.
Ni God.
so
Sema ni God.
See gods.
Hashtag ni God.
See gods. People outside there, see gods.
see God. So here's the thing. The guys at home should not stress. If you're at a certain point in your life, just know things get better.
True, true, true.
Yeah.
And you know what will be fun, since we've shown them our photos, guys should send us their photos. How
Feeling.
Yeah.
about that? At Y254 Channel, the
You should.
Yes.
hashtag Y254 updates, right? Ama wewe utataka kuziona?
Yeah, nataka kuziona alafu nilikuwa najiuliza after hii 10 years challenge, nilikuwa nasema what about from now?
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Hizi picha zenye
To 30.
Exactly. 10 years later,
tunaona saizi ati tumechange 10 years later
Yeah.
you'd be better.
Yeah.
zitakuwa nini?
You know what's interesting?
Wacha nijibu hiyo.
What walisema now, the hashtag should be X then and no, X and current. So una post X wako na the
Hatuna current.
Wewe nipate wewe.
current bed. Watu waone ume
Ujipate mahali.
Wanaweza choma.
Mtapata, madam wa siku hizi utapata mna post current watu 10.
Lakini akiposti yangu, aposti yake 30 years to come. Tuone.
Tuone.
Mtu anakaa sembe.
Gaya pulu.
Hapa no, mimi no ni idea tu.
Apulu.
Shukuru Mungu wanaume wako amefanya mnang'ara.
All right, guys, so do this. The guys at home, if you're watching and you actually have those photos, share them with us. Hashtag Y254 updates at Feeling Jane at Y254 Channel. Would love to see them and just sample them, right? Now, we move on to the next story. Guys, this is a good one. Now, before you dream of finally being able to walk barefoot in public without dirtying your shoes, your soles rather, you might want to consider that a pair of these skin heels. And they will cost you an arm and a leg because they go for 1 million Kenyan shillings. The thigh-high silicone footwear bears moles, little hairs, and an even skin tone resembling the brand's co-founder's actual leg. The shoes are a physical incarnation of what the brand believes humans might look like as a result of social media ideals and body modifications. Are we buying these shoes? Jesse,
No.
Unakaa
1 million Kenyan
No.
njogoo.
shillings.
No, nini hii inatokea hapa nyuma?
Njogoo.
Eh? Nini hii iko hapa hii?
We.
Hii inakaa ni kama watu wanaweza enda wakihook handbags hapo.
Ina katu shaito.
Eh? Nini hizo?
Actually, those shoes ni vile mmeona tu hapa, but ni refu zinafika hapa. So zinafanana na skin.
Oh.
Yeah, they are thigh high boots.
Unajua mimi nimeshindwa mguu imefana na kiatu kipanda.
Yeah.
Sasa yote ni kiatu anko.
But
Oh, ndio ile.
Si ndio hiyo?
zinafanana na skin yako. Yeah, they actually look like your skin.
Si unaona mahali imefika mahali hapa hivi.
Unakaa ni kama mguu ulizaliwa hivyo.
So, MC Juna, yes, yes.
Sasa hata sisi tuko na melanin tunavaa tutafanana.
Kunazo za kanaini.
Would you rock them for 1 million Kenyan shillings?
No.
No.
Hell no.
How?
But it's
Hell no. Eh?
They look pathetic.
fashion, yeah?
Hell no. Hiyo siwezi vaa.
Afulo amesema ati hapo nyuma inakaa nini?
Inakaa ile mguu ya njogoo kale
Yeah.
By then ni ukweli.
kahuku.
Ni ukweli.
Kitu.
Ina katu ule mnyama Lord of the Rings.
Alafu madem sasa unasikia tu madem hell no, hell no. Na sasa kuna wanaume sasa wamepigiwa simu nataka hiyo kiatu boss.
Uh-huh. 1 million, hata si ati 10K, hapana,
Apollo.
1M.
1M.
Wacha
No.
10,
nikwambie kama unyana ita steto mahali na watu wanaitisha sahani ya 1M, sembuse kiatu itakuwa ngumu.
Ah, lakini hiyo ya 1M haikuangi ati unanunua chakula, inakuanga like mnakula and you're raising money for Certain cause.
Hai.
Charity.
Yeah.
Haina shida, lakini hii ni kiatu, lakini sasa shida nayo inakuja na kuvaa ama inakuja na nini, boss? Inakuja na lami yake.
So unajua unatembea tu watu wanaona, ah, huyu msee amemea heel kwa mguu. Unajua unachanganya wasee.
Ha! Hapana.
Makanjogo.
Hiyo nimekataa.
Hebu jione nayo hapa Moi Avenue.
Unaka
Makosa ipate dem sana hips alafu anatembea unadhani nini?
mimi nikiangalia hivi, nikiangalia hivi,
Kuku. Unadhani kenchi?
Unaona nini?
naangalia wale wenye mademu mnapendanga kwenda club, mnaenda kigeri. So geri mzima imerokio stuff. So wameingia fiti.
Yeah.
Sasa wakitoka wanakaa tu kutumenyeshewa. You know, mimi siwezi vaa hizo, siwezi. I just can't azidai, haziwezi.
Thank you for supporting us. Thank you.
Haziwezi.
Thank you. Si poa.
All right, so okay, watu wana pesa na hazina kazi, nunua, right?
Lakini nunua ukiwa na pesa. Eh.
So the guy, my panelists wote wanasema they wouldn't rock them. Okay, obviously hata mimi siwezi zivaa.
Mimi naweza buy ya bed.
But
Akitaka na buy.
I think si ni umaskini naongea.
Afulu anaweza buy.
labda ni vile hamna do.
Afulu utabuy.
Mimi naweza buy ya bed. Akitaka naweza buy.
Afulu atabuy.
All right, so the guy.
Azianikie huko nje.
So at our home, we want to know, would you rock those shoes?
Asiingie no problem. 1 million.
Let us know at Y254 Channel at Feeling Jeans.
Umendi kwa balcony.
Kama unaweza vaa hizo viatu bedhe, tunaweza taka tu kujua. Alafu upige picha utushow. Hata kama ni next week, we'll want to see that. Now, let's move on to another story. Now, rapper and presenter Kush Tracey has given her life to Christ according to her
Amen.
Hey, hey.
Instagram post. Right, Kush posted, and I quote, "It has been a long time coming. I always fought with my inner spirit every time I was doing secular music. But as I always say, hashtag God above all. I have given my life to Christ today and ready to embark on the journey to fulfill my divine destiny. My anointing, my praise, my worship will never be paralyzed by the devil again." Well, you all know the fear of God is the beginning of wisdom. To God be the glory. Amen. End of quote. Now, popular gospel artists, among them Wahu and Lady B, welcomed her to the gospel world with open arms. Are we excited?
I
I'm not
Let's
am.
excited.
start with MCK. He's the official artist hapa.
Yes.
Yeah.
Nimeona tu kiinua mikono, you're like, yes.
Yes, I feel good.
Aha.
I feel good. Kitu tunaweza muomba tu ni achenjio jina ya kwanza.
Kush.
Achenjio kwanza pekee.
Bank Kush.
Naweza baki Tracy,
Yes.
Yeah.
Ibaki Tracy.
to Bangi.
Tracy Gospel, Tracy Mwokovu.
So Tracy Gospel or something like that.
Yeah.
Keep them coming.
No,
Hebu nisuggestie
Yeah.
no, no.
majina.
Nani?
Kush, let me tell him.
Mimi siwezi suggest.
Kush is a short form of a surname. Kuria.
Either way, this is gospel.
Kuria.
Hapana, no, hii ni gospel.
It's a short form. Si ndio June?
Even, do you know me, I used to be called MC
Si unajua?
But ina sound bad.
Kush.
Sasa
MC Kush.
Yes, but I had to change for people to accept me.
unajua yeye kama baba yake, the dad is called Kuria. The dad is called Kuria.
It's okay.
Sa heri ajiite Kuria Tracy.
All right.
Maybe like that, yeah? But I'm very...
But si anaweza fanya watu wanaweza ona kaya anaitwa Kush na yeye ameokoka. Mbona mimi nisiokoke na ni kama Kush ameokoka,
Ama ribbon, ama aweke ribbon.
Okay. If it works like that, well and good.
Anaweza.
But for me, I faced a lot of backlash when I was starting because I was called MC Kush. Everybody was like, how do you go to a podium, to a stage where God has anointed, calling yourself a name that is purported to be something else? You know, I let you a good picture. You get? That's why I said had to ongeza reborn. You know, claim to she's reborn. But so I Kush Tracy, reborn Z. If maybe Tracy reborn, it makes sense more, yeah?
Yes, so.
But I'm very happy for her. It's a win for the kingdom. You're welcome. Says Yonge Mob, you're just welcome.
All right.
Let me talk, please.
So, have you? Okay, so to skip Junelle, but it's okay.
Yeah. Oh, no, ladies first.
We'll come back. We'll come back.
Ladies first, yeah.
Okay, Junelle. What are your thoughts?
Oh my, okay. Welcome to the family of Christianity.
Yes. Are you born again?
But me, I always have a but.
Oh, Mokoka.
I am saved, eh?
Oh, awesome.
And I'm happy for her. But now, my question, what's ringing at the back of my mind, most of these secular artists, when they start losing relevance, wakianza ku lose relevance, ndio switch over to the other side, kuona kama watapata sympathy.
Awesome. Shika mic poa. Yeah.
I think we are
Na kuwin over fans.
But she's a presenter now.
missing the point. We are
She's a presenter.
She is.
missing the point.
But now my question begs, is it genuine? You know?
I think we are missing the point.
Because that's how people are asking, by the way.
All right. Uh-huh.
Personally, I feel
Take the mic. Take the mic.
even if it is not real or ni fake ndani yake, God will judge her.
Yeah.
But atakuwa anafanya kazi ya God.
Yes.
Hiyo ndio point.
Kuna wase wana, that's the point.
Bottom line.
Not everybody by the into the gospel according, but wanafanya kazi ya God. Kuna mtu ana inspire. That's the point.
Okay. Sawa, happily. You said you're not happy she's born again. Why?
Let me tell the truth, Philip, na tusidanganyane. Tuache kutafuta too much of controversy kwa social media na stuff. Watu wangapi huku nje wameokoka, wameingia kwa industry ya wokovu na hawajai kutoa wamepost kila mahali ati nimeokoka, nimeokoka.
Si aliweka tu
But
Ukiangalia, sikiza,
Instagram. Kume stand yake ndo mabeshte wa pombe wajue yeye akunywi anymore,
haina wacha
maybe
ameachana na
pombe haina mbaya, hata Yesu aliinua juu kikombe na akasema yenyewe God.
anataka kuvuta mabeshte zake na mafans wake wengine kwenda the other
Hapa
No.
side.
sikiza, mbona mnanitorokesha?
Okay. Sawa, ongea.
No.
You're attacking a woman of God. I will.
No, wacha nikuambie, mimi sina ubaya na msee kuokoka, sina ubaya. Hata Yesu pia alikuwa kwa bash na akasema yenyewe God, hapa hakuna form. Alinywa juu kikombe na akasema kurudisha chini. Watu walilewa kwa hiyo bash, you see? Sasa kustresi ilikuwa ni nini?
Haikuwa bad, guy.
Ilikuwa harusi, si ni bash. Sasa ile tunaweza sema ni moja.
Hapa hakuna poa.
Sasa ile tunaweza sema yenyewe hata Fuluimbo kwa kiokoka, matendo nitasema tu. You see? Si hatukuje tuambie kwa social media ati nimeokoka nini.
No, kitu mimi nasema ni maybe blame wale wasio publicize, but for her it's her account.
All right, so we move on to our last story.
Ataka post.
Safari njema.
Okay, so Jesse, last comment.
Yeah.
Tukutane mbinguni.
Ngojeni.
Kush Tracy, Kush Tracy, we've seen you transform.
Yeah, one meeting, one meeting.
I believe in her. Alikuwa tomboy. You can remember akianza.
Yeah.
She was a real, real tomboy.
No, is a tomboy.
Sasa amekuwa msichana,
One last word from me.
No,
amechange, massive change na sasa ameokoka.
Oh.
I believe in you, dear.
Kustresi, all the best.
Na all the
All right, sawa.
TBT that.
best.
Mbinguni. That's the best
Sawa, sawa.
Welcome here.
thing.
Timi ya kujia mali yake.
Now, guys, we have just time for one more story before we wrap this. Now, beachgoers were forced to run away in shock after a huge crocodile stormed onto a beach and strolled down to the shoreline. The clip actually shows a large crocodile walking into the beach in Tayrona National Park in Santa Marta, northern Colombia.
Nakana maneno na mudi.
A young group of men who are looking the other way are seen almost walking straight into the huge reptile and end up running in panic. Screams and shouts can be heard as the beachgoers swarm into the opposite end of the beach to escape the scaly animal. Right, so mazetu
Hii ni kama imekaa na watu crocodile. Juu hata kashtuki.
hiyo itakuja na njaa. Si ndio?
Ni kama imetoka shughuli yake inaingia
Iko tu
But
beach tena.
Mniandika imetoka job.
Yeah, hii ilikuwa ilitoka National Park, so ilikuwa tu ina stroll.
sasa imezoea ase.
Yeah.
Imeona hawa ni watu wa
Inacheki bado niko tu area.
Yeah, wamekuja
macho.
Wamekuja kunicheki, mbona
kuniona.
Yeah.
natoroka?
Cheki, cheki, cheki.
Check, yeah. Uh-huh.
Ona.
Cheki vile kanadondoka.
Huyo guy, huyo ali escape narrowly.
Mguu ingeenda. So, afu unaweza fanya nini uko tu beach umetulia alafu ndo hiyo.
Mimi naweza piga nao selfie.
Ha, wewe.
The selfie generation.
Do you imagine akana shida na mtu, maana tu umerelax na kuja beach na kwanza nataka kuswim.
Lakini hiyo ni vile tu imenona. I think haina nini.
Alafu unacheki vile imechill.
Si ndio? Haina nguvu ya kupata
Wewe.
Hizo zina kwa park zinakula tu.
watu.
Cheki, haijaenda kama imeingia directly, imengoja.
Imechill kwanza.
Nimechill.
All right.
Niko kwa territory yangu.
Niko home, I'm home. So guys, let's do this. Keep the hashtag going. Hashtag Y254 updates at Philin June at Y254 Channel. It's been fun hanging out with you, but we have to go. But first, let's take our last remarks. Tuambie wase what's up, your social media handles. 30 minutes each of us. Alafu tuishie, ama? All right, starting with JC.
Yeah, sawa. Jesse Mogore hapa kama kawaida. Jesse Mogore Instagram, Mogore Murecho Twitter, sorry, and Jacinta Mogore Facebook.
All right.
Yeah, alafu Kush Tracy maze, all the best. It's not easy but utaweza.
Okay.
Safiri salama. Okay, call me the only general Afulu Imboko. Twitter handle ni @AfuluImboko, Facebook ni Afulu Imboko, Instagram ni Afulu Imboko. Yani the only general. Mi ukata ile kitu kweli tu kabisa. Kwa yenyewe kustress yenyewe si kwa ubaya. Kama umeokoka, tenda matendo utajua tu. Si ujianike. Thank you.
Okay. Janelle, my Italian babe.
Wow.
Uh-huh.
Yes.
Yes.
Junil Biatora Giovanni across all social media platforms. Well, mine goes to Kush Tracy. Kama umeokoka, that's good. I welcome you to the kingdom. However, mtu ajijue, search yourself. Don't do it for publicity ama cause haupati fans ama ume lose relevance kwa industry. Do it for yourself.
Ama ana form.
God atafungua milango.
Amen.
Otherwise, be true to you and all the best, Kenya. We are strong.
Yes.
Yes.
All right.
MCK official with a double L at the end. Wasengi kwa seo sana kila mahali. Mimi sitaki kuadvise mtu yote anajua mbona amedu Kenya amedu. Mimi nataka kuadvise wale wasio wanani watch. Make sure what troubled you last year doesn't trouble you this year.
Kwa hivyo
Amen.
Bless you.
utatenda dhambi.
Amen. No, haflu, wewe tulishamalizana na wewe. All right, guys. Thank you so much for staying with us. Keep it Y254 Channel. We have more shows coming up and finish is up next. So keep it here. I'm at Philin June across all social media platforms. So what I love to tell you, Kenyans, actually, I'd like to commend all of you, everybody who showed support during these hard times. May we remain one. Ile tu vile tulionyeshana hiyo umoja during the attacks. Can we just remain like that? All these tribalism remarks and everything, can we just leave them in 2018? Move on as one, tuishi na hiyo umoja. And God bless all of you. We'll see you again next Thursday. Thank you so much for staying with us. Goodbye and have a good night.
Na polisi waendelee na huo umoja.
Bye bye. Bye bye.
Yes, na polisi waendelee vivyo hivyo.
Wache ma highlights ati twa twa alafu msana anajificha.
Thank you. Bye. We love you.
Twa twa alafu msana anajificha.